Alikuwa influencer wao God Yanga, wakati huo yuko pale Mwalimu Yanga, nimemwona Kevin Bramba, Kevo last born wa Yanga. Lakini pia katikati yao alikuwepo Engineer Hersi Said ambaye ndio rais wa klabu hiyo ya Yanga, naye akihesabu vidole kwamba zimebaki mechi ngapi ili Yanga kumaliza msimu, wakahesabu kwa vidole 1, 2, 3, na engineer naye pia akagotea kwenye 3, na yeye mwenyewe akasema 3, kwa maana ni kwamba Young Africans wao hawatacheza mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwa wao wanachojua, wakimaliza michezo yao mitatu wanashusha pumzi, wamaliza kazi na wanakabidhiwa taji lao kama endapo watachukua ubingwa.
Mechi tatu. Sasa
Na mimi Yanga namuona nafasi kubwa kwa sababu Yanga yeye ameshacheza mechi, anamfuata Tanzania Prisons mechi zake za mikoani ndio hivyo tena, ashazitafuna vizuri sana. Atapata ugumu wapi Yanga Afrika?
amecheza mechi 26 hadi hivi sasa, ana alama 70.
Ana pointi 70. Kwa hiyo sasa Yanga hii kusema kwamba atacheza mechi 3 wanamaanisha nini?
Na hapa David, na mimi ili swali nalirudisha kwako ni kwamba Yanga hizi mechi tatu hawatacheza ama wanaangalia upepo, mnyama viporo vyake atavitafuna?
Nakuuliza wewe hapo, wanamaanisha nini?
Maana Simba hadi hivi sasa ana viporo 4, au huenda wanaangalia kwamba katika mechi zake 4 za viporo mnyama akidondosha moja tu akakosa alama 3, wao watakuja na mazungumzo mengine kwamba tumebadilisha uamuzi, kwa sababu hapa ukiachana na barua ambayo waliitoa kutokuwa na imani na kamati na bodi ya ligi pamoja na kamati nzima ivunjwe, lakini pia kuna pressure ya ubingwa kwamba tunaweza tukashinda tukashinda, alafu mechi ya mwisho ikaja tofauti alama moja, unakwenda uwanjani unapoteza,
Yaani ndio wao wanawaambiaje Young Africans kuna
na hakuna kitu ambacho kinauma kama kupoteza ubingwa mbele ya mtani wako. Maneno yatakuwa ni mengi sana
na hicho ni yaani, na hicho ndicho ambacho kinatokea kama endapo Young Africans atashinda mechi zake zote na Simba hajacheza mchezo wowote, kwa sababu Simba yuko kwenye majukumu ya kimataifa na sasa hachezi mchezo wote wa ligi, anaenda zake Durban, South Africa kumfuata Stellenbosch.
ya kimataifa
Kwa hiyo Young Africans wao kwenye ligi wanasimama, wanaenda kwenye michuano ya Muungano, tayari wamebakiwa na michezo mitatu wanavyosema. Kama ikitokea Young Africans akapoteza mchezo mmoja katika hizo tatu ambazo wanazisema, mechi ya Simba Yanga wataiomba. Yaani wataenda TFF kuomba mechi.
yameisha.
Naombeni bana hii mechi ichezwe, habari ya kasi sisi tumemaliza, shughuli yetu tunaimalizia nyumbani. Wataomba bana, tunaombeni tucheze dabi. Na Simba sasa na sisi hatutaki.
Mechi itapangiwa ratiba,
Na hii kusema hatuchezi, sijajua Yanga wamejiaminisha nini kwamba wanaweza wakamaliza na wakashinda mechi zake zote hizo tatu.
au Yanga wanashinikiza ili kusema tucheze, wanashinikizwa kwamba ile barua yao ambao waliandika kutokuwa na imani na viongozi wa bodi ya ligi wang'atuke,
Watu wang'atuke, watu wang'atuke kaka, nani aache maisha? Nani aache kula vizuri bana? Yaani mzee wangu Mguto arudi kwao Tanga sasa, barabara ya tatu kweli? Aache raha.
au ni kama kwamba
Aache bana faini zenu mnazolimwa milioni 5 5 zenu zile za kina Ally Kamwe.
wasipong'atuka na kamati ya bodi ya ligi kuvunjwa na sisi hatutacheza. Yanga wamesimamia hapo.
Ndio nakwambiaje? Yanga wao ikitokea wamepasuka dhidi ya Tanzania Prisons, watataka mechi ya Simba hiyo. Hiyo dabi wataitaka. Lakini wao wamekaa na msimamo wao kwamba wao mechi zao ni tatu tu ambazo zimesalia. Tusubirie kuona msimamo wao utakuwaje na mwisho wa siku itakuwaje. Lakini Yanga na asilimia kubwa sana kuwa mabingwa msimu huu kwa sababu kama wakicheza dabi ya Kariakoo wakashinda, wao mabingwa. Kama wakitoka sare, wao mabingwa. Wana pointi moja ambayo inawatenganisha wao na walioko chini pale. Na hicho ndicho ambacho wanajivunia nacho kwa sasa. Tuje kwenye goalkeeper, sio?
Ndio. Tuje sasa kwa goalkeeper Noble John katika mchezo wa jana mara baada ya